Etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmokĩrĩire spika mbunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Naikuru Joel Maina Kairo kumana na mĩario ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũmagĩra kĩene na kũmathutũkania kũringana na ndini yao. Rĩu makĩenda kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC kũingĩrĩra na gũthuthuria mĩario yake.
Kama hapa mbele ya hadhara kupinga siasa ambazo kwamba zinaendelea za kudiscriminate, ya kufanya ubaguzi, kuangalia dini na kabila. Hii hatutairuhusu katika Kenya yetu, na tunaomba wale ambao kwamba wanashiriki katika siasa waje waombe kura zao kwa njia nzuri, lakini kwa njia ya kupiganisha watu kidini wala kikabila hatutaruhusu, kwa sababu tumeona miaka ya nyuma mahali ambapo kwamba mambo ya ukabila ilitufikisha.
Makĩaria mũthigiti-inĩ wa Bondeni Naikuru ya irathĩro maugĩte Kairo arĩtie mĩario ĩno akĩmenereria aithĩramu, rũrĩrĩ rwa Cumarĩ hamwe na angĩ kuma ndũrĩrĩ iria nini. Akiuga matibatiĩ kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge ya Naikuru ya irathĩro, gĩturwa kĩrĩa Kairo hamwe na angĩ marahĩtahĩtanĩra.
Hapa bondeni tumekaa Waislamu, Wakristo, Wasomali, Wajaluo, Waluhya na hatujawahi kugombana. So sentiment kama hizi zikitoka kwa viongozi, kwanza a person who supposed to be a symbol of unity kama speaker, kutoa maneno kama hayo imetuudhi sana na tunaikemea.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunajitokeza kifua mbele kupinga siasa ambazo kwamba ni za kuleta vurugu, za kugawanisha watu kikabila na kufanya na kidini na kuchochea kidini.
Inatokea kwamba viongozi ambao kwamba wanafaa kuwa ndo wanashikanisha watu, leo hii wameinukia kuwa ndo wanachochea watu, wanaweka watu kwa misingi ya kidini, kikabila na kwa mahali wametoka.
Kũrĩa hamwe na ũguo morĩtie ateti angĩ gwĩthema na mĩario ya kũnyaririthia andũ kũringana na ngũrani ciao cia kĩndini, gĩkabira ona kana irathi.
Tunamwambia Mheshimiwa Kairo, na siasa yoyote ambaye anakuja kuomba kura kwa misingi ya dini, huyo ni mtu ambaye tunafaa kumweka mbali sana na uongozi. Sasa leo hii tunamwambia Mheshimiwa Kairo, tunakuheshimu, tumeshukuru kwa kuwa umekuwa spika kwa miaka 5 hii, lakini uchochezi ambao unaanza wa kusema ya kwamba dini fulani na dini fulani haiwezi kuongoza kwa kiti fulani ama fulani, tunakemea sana. Anybody mwenye atakuja kwetu kuomba kura kwa misingi ya dini, akiwaambia dini ile ama dini hii ama kabila hili ama kabila hili, huyu ni kiongozi ambaye anafaa kuwa mbali sana na uongozi tukielekea katika kura za 2020.
Tunasema sisi Waislamu hatujajiweka mbali na siasa, ni vile tumetenganisha siasa na dini, lakini si eti hatujui siasa. So Kairo speaker, usituchokore sana, si vizuri. Tunaweza kuwa sisi ni minority, lakini pia minority have their say, si ndio?
Handũ-inĩ ha ceceni ya Ũtana TV, niĩ naniĩ njĩtagwo Njode wa Kũng'ũ.